Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Feisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Feisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Feisal Salum Ibu Abdallah.
Leo mmeingia kwenye mchezo mkiwa mnataka kukata zile kauli kwamba mkikutana nao hamwezi kuwa mchezo mgumu.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie record. Walipata sare, walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji, first half sisi tulikuwa tumemaliza mechi yani mapema sana. Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa, wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi wao wakazitumia zikawa hivyo, lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu za Sheikh Nadia Kita mmeziona boli imo imo
Imo na intensity pia imo.
nanga sasa. Nafikiri afisa habari wao ila kwangu Azam FC ni team overall ilikuwa superb.
Nani anamiliki?
Oya, man of the match alikuwa Rachid Taoussi, amefanya kazi nzuri sana. Sababu ambayo ameifanya imekuja kubadilisha mchezo. We call him Dr. Professor. Thank you very much guys.